Ya Samia كل ما قلناها وعليما جميع ما فعلناها ومليكا ما ملكناها يا جبار يا خالق
Ziara katika Masjid Nabawi, ziara ya mahujaji katika Masjid Nabawi leo siku ya Jumapili asubuhi,
Umetakasika Jalla Jalalu, ulinua mbingu
mahujaji wanafanya ziara katika maeneo ya Masjid An-Nabawi.
sote tunakiri anta qaharu, miliki kila ufalme wote wako Ilahi usio na mwanzo wala mwisho, tutakuabudu tukiwa hai mpaka vifikapo vyetu vifo.
Haya yote ni saha, ni uwanja wa Masjid An-Nabawi.
Umetakasika Ilahana ya Allah, mfano wawe
Kabru Nabii sallallahu alaihi wasallam lipo chini ya hili kubba. Chini ya hili kubba ndio kwenye kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
tumekusanyika umma ya Allah, twakusifu we Mola Karima ya Allah, ya Aziz ya Ghaffar, anta rabbun qahar, ya Malik ya Jabbar, anta ya Allah.
Ndio msikiti wa Mtume, mabaina mimbari wa baiti raudhatun min riyadhil janna. Unaona hadithi mabaina mimbar, mabaina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna. Kwa humo ndani ndio raudha. Hapa tulipo sisi tuko nje ya msikiti wa asli, ambalo kaburi liko mbele yetu hapa. Hichi chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha.
ومليكا ما ملكناها يا جبار
Assalamu alayka habib Allah, assalamu alayka ya nabii Allah. Sio hiyo. Assalamu alayka ya Abi Bakar as-Siddiq, assalamu alayka ya Aba Aisha, assalamu alayka ya Umar ibn Khattab, assalamu alayka ya Taqi Allah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا يشبهك يا الله، لا أحد لا يتشبه بك الله، لا أحد لا يشبهك يا الله، لا أحد لا يتشبه بك الله، لا أحد لا وحدك لا شريك لك، لا أحد لا إله إلا الله. يا عزيز يا غفار، أنت رب قهار، يا مليك يا جبار، أنت يا الله. يا عزيز يا غفار، أنت رب قهار، يا مليك يا جبار، أنت يا الله. يا سميع
Naam ndugu yangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Naam, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Idrisa Ali Rashid na
Idris Ali Rashid. Naam, upo katika kikundi gani cha hija?
niko katika kikundi cha Istiqama.
Mashaallah, ilikuwaje mpaka ukafanya maamuzi ya kuja na kikundi cha Istiqama?
Nimefanya maamuzi ya kuja na kikundi cha Istiqama kwa sababu kikundi hiki kinakufanya upate kuyajua mambo mengi ambayo yanahusu ibada yako ya hija na umra na pia kumtembelea nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ulisikia kupitia wapi au ni habari za watu mitaani ulizisikia? Yaani nini kilicho umeweza kuja kwa kikundi hichi kwa fikra uliyopata wapi?
Mimi nilipata fikra kupitia shehe wangu anaitwa Muhammad kupitia Tanga.
Mashaallah, Sheikh Muhammad, mashaallah, mashaallah. Na vipi huduma umezionaje?
Huduma mimi nimeziona ni nzuri tu, zimeniridhisha.
Zimekuridhisha? Ni ushauri gani unataka kuambia watu ambao bado hawajaja hija mpaka siku ya leo na wana nia ya kuja?
Ushauri na washauri watu waje kupitia kikundi cha Istiqama, ni kizuri sana, huduma zake ni nzuri sana, unapata mambo yote ambayo yanaihusu ibada yako.
Mashaallah. Alhamdulillah. Shukran.
Umetakasika Jalla Jalalu, ulinua mbingu
Masjid Ali bin Abi Talib.
Sote tunakiri anta qaharu, mwenye kumiliki kila uwezo. Ufalme wote wako Ilahi, usio na mwanzo wala mwisho. Tutakuabudu tukiwa hai mpaka vifikapo vyetu vifo. Umetakasika Ilahana, ya Allah, mfano wa wewe hakuna. Ya Allah. Leo
Huu Masjid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu,
twakusifu we Mola Karima, ya Allah, ya Aziz ya Ghaffar, anta rabbun qahar, ya Malik ya Jabbar, anta ya Allah, ya Aziz ya Ghaffar, anta rabbun qahar.
Huu Ghamama, Masjid Ghamama, huu ndio uliofunika kivuli juu. Ilikuja kivuli wa Mtume anatoka vitani akapumzika hapo, kaja kivuli juu kamfunika cha mawingu. Ngoja tusome historia yake hapo.
ملكناها يا جبار يا خالق أرضا وسماء ومنزلا منها الماء، سبحانك أنت يا الله يا قهار، لا أحدا لا يشبهك يا الله، لا أحدا
Masjid Al-Ghamama. Huu ni Masjid Al-Ghamama, ni msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali baadhi ya salatu Eidul Adha, akisali katika msikiti huu, na vile vile sala ya kwanza salatul ghaib ya kufa kwa kifo cha Najashi kilifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika maeneo haya, na akasali salatu Eidul salatul maitul ghaib. Na vile vile hapa hapa ndio alisali salatul istisqa, swala ya kuomba mvua ilisaliwa maeneo haya. Na huu msikiti ulikuja kujengwa katika ukhalifa wa tano, Umar ibn Abdul Aziz ndio aliojenga msikiti huu wakati wake katika Daulatul Amawi. Na hii misikiti mingine yote tuliyoisoma nyuma wa Masjid Abubakar, Masjid Ali, yote ilijengwa katika khilafa, katika zama au dola ya Amawi mwaka 87 mpaka 92. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Saleh.
Naam, ndugu Zair uliyekuja kuzuru mji mtukufu wa Madina, kwanza kabisa unauhisi vipi mji wa Madina katika nafsi yako, unajihisi vipi kuwepo katika mji mtukufu kama huu?
Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah kanijalia siha na afya ya kufika hapa. Wallahi nahisi murtah, yani masha Allah, kuingia tu kwenye huu mji nimehisi peace ambayo sijawahi kuifeel. Alhamdulillah, mashallah, ni mji mzuri, mji msafi. Ukiingia tu watu wake wanatabasamu, hata wale maaskari mashallah wanatabasamu kuliko wa Maka.
Masha, tofauti na Maka.
Tofauti mbingu na ardhi.
Labda unahisi nini sababu ya kwamba watu wa Maka wakali, watu wa Madina kidogo wako cool?
Wallahi, labda kwa kuanzia kwenye historia, labda subhanallah, sijui Mwenyezi Mungu kautia nuru mji kiasi cha kwamba labda taban umeombewa, alafu vile una history nzuri sana toka enzi na enzi za Mtume.
Masha, au kwa vile umeombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masha,
Hapa tulipopokewa Mtume, taban lazima Mwenyezi Mungu atakuwa anaupa kitu tofauti na kule Makka.
ndiyo,
Makka ni sehemu Mtume kafukuzwa, huku akakaribishwa.
ndiyo, kakaribisha.
Of course lazima itakuwa wallah kautia nuru fulani ya ajabu kabisa, subhanallah.
Masha. Na leo vipi, kuna kitu gani kinachoendelea labda siku ya leo?
Wallahi hivi sasa tunafanya ziara ya msikiti wa Masjid Nabawi, na tumeanza kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakr na Uthman, wa baadaye Omar, wa baadaye tumekwenda kwenye msikiti wa Saidina Ali, upo pale, tumepata rakaa mbili, uko wazi mashallah, unahisi unasali rakaa mbili nzuri mashallah, msikiti hata design zake.
Naam, sallallahu alaihi wasallam, Abubakar na Umar. Uko wazi msikiti umefungwa? Masha.
Baadaye tumekwenda kwenye msikiti mwingine wa
Abubakar
Abu Bakr, na sasa hivi tuko kwenye msikiti unaitwa umefunguliwa, unasali rakaa mbili pia, tumesali rakaa mbili, mzuri msikiti.
na Abubakar pia wameufungua. Mashallah, ndio.
Sasa hivi tuko kwenye msikiti unaitwa Masjid al-Ghamama. Huu msikiti huu ulikuwa hakuna msikiti, ilikuwa ni msalla tu, watu wanasali, lakini tena serikali imeamua kujenga iweze historia.
Mashaallah. Ndio. Swala.
Wabillahi tawfik.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
يا مليك يا جبار أنت يا الله.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu Zair, unajisikia vipi kuwepo katika maeneo kama haya mji mtukufu wa Madina?
Alhamdulillah, tabarakallah, ni bahati iliyoje na baraka kubwa kuweko kwenye sehemu kama hizi takatifu. Alhamdulillah, nashukuru. Wako wengi wanataka kufika sehemu kama hizi lakini hawajajaaliwa, lakini sisi tumejaaliwa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ziara yako imekwendaje katika maeneo matukufu kama haya?
Wallahi, ziara imekwenda vizuri, viongozi wetu wametuleta sehemu hizi muhimu ambazo wanazifahamu na wamezungumza na wenyeji wa hizi sehemu wametupokea vizuri, maelezo wametupa vizuri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo unaionaje jumuiya uliokuja nayo? Umefanya kosa kuja na jumuiya hii au na hii imelipa safari yako?
Wallahi ni bahati iliyoje, bahati iliyoje, kwa sababu sio rahisi kuwaleta watu sehemu kama hizi, manake ziko nyingi na watu hupitishwa tu haraka haraka, lakini sisi tumeletwa sehemu zote na tumepokelewa na wenyeji,
Ndio. Alhamdulillah.
tumeelezewa na rakaa mbili alhamdulillah tumepata.
Umepata rakaa mbili za tahiyatul masjid.
Kwa hiyo alhamdulillah sana sana sana, alhamdulillah tabaraka.
Mashaallah. Kwa jumuiya imekutizama vizuri. Mashaallah, mashaallah. Na nini kilichokufanya mpaka ukaamua kuja na jumuiya hii ya Istiqama?
Wallahi habari ziko nyingi, manake wako jamaa, wako marafiki. Mkwe wangu mimi mwaka jana alikuja hapa wa kike, wakanisifia.
Wakakusifia na ukaridhika na sifa hizo.
Kwa hiyo na mimi nimeridhika, nikairely nimezikuta kabisa na.
Kwa hiyo sifa zikupa hiyo umezikuta. Mashaallah, mashaallah. Shukran, jazakallahu khair. Huyo alikuwa ni ndugu yetu miongoni mwa mahujaji wa jumuiya ya Istiqama Zanzibar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا سميع.
Masjidun Nabawi, mazingira ndani ya Masjidun Nabawi, mazingira ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndo mazingira ya ndani. Sasa hivi ni kubaili dhuhur, kabla salatu dhuhri, yani saa 4 takriban na nusu ndio mazingira yanapokuwa Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huu. Hii ni extension ya upande wa kulia kuelekea qibla, ni extension ya upande wa kulia. Na hizo hapo ni nyakati za swala, na huku unatoka kwenye upande wa qibla mbele.